Muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.
Ni saa 12 majirani ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye muktasari wa Shajara. Langu jina John Bosco Nateleng. Kwa muda mrefu kaunti za wafugaji katika eneo mpana la kaskazini mashariki zimekumbwa na changamoto ya uhalifu wa wizi wa mifugo ambao umehusishwa haswa na morani kutoka jamii mbalimbali. Hata hivyo, hali hii imeonekana kubadilishwa pakubwa baada ya baadhi ya vijana hao kujiunga na chama cha kutoa akiba na mikopo cha Rangeland Sacco chini ya shirika lisilo la kiserikali la NRT ambacho kimewasaidia katika kujihusisha na biashara halali. Haya ni kulingana na Peter Nguno ambaye ni afisa mkuu wa kitengo cha biashara katika Rangeland Sacco ambaye amezungumza na waandishi wa habari baada ya mkutano wa kila mwaka wa wajumbe wa chama hicho uliofanyika katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu. Huku eneo pana la kaskazini mashariki likiendelea kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi, mashirika mbalimbali yameendelea kuhamasisha wananchi kuhusiana na mikakati ya kukabiliana na athari zake. Chama cha akiba na mikopo cha Rangelands chini ya mwavuli wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Northern Rangelands Trust NRT kimekuwa kikitoa mafunzo kwa wananchi kutoka maeneo mbalimbali nchini kuhusiana na mikakati ya kutunza mazingira. Mwenyekiti wa hifadhi ya Jaldesa kutoka jimbo la Marsabit, Galgalo Arero, ameeleza jinsi miradi mbalimbali chini ya shirika hili inasaidia jamii pana ya Marsabit katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Ufugaji wa kuku unafanya vyema katika kaunti ya Marsabit ikizingatiwa kuongezeka kwa mabadiliko ya tabia nchi. Hii ni kauli yake Didole Godana kutoka eneo la Butie, kaunti ya Marsabit. Kulingana na Didole ni kwamba kilichomfanya kuzamia ufugaji wa kuku ni changamoto ambayo wamekuwa wakipitia wakufa kwa mifugo panapotokea kiangazi. Didole amesema kwamba ufugaji wa kuku umempa manufaa makubwa zaidi na kubadilisha taswira kwa wanajamii kwamba si lazima mtu awe mfugaji wa ng'ombe na mbuzi. Wafugaji na wakulima katika kaunti ya Marsabit wametakiwa kuchukua tahadhari na kujiandaa kwa usalama wa chakula siku za hivi karibuni. Hii ni baada ya tahadhari kutolewa na idara ya utabiri wa hali ya hewa humu nchini kuwa huenda kukashuhudiwa uhaba wa mvua kati ya mwezi Machi, Aprili na Mei. Kulingana na afisa mkuu wa mifugo Dub Nura, lishe ya mifugo kwa sasa umepungua kutokana na kiangazi kinachoshuhudiwa katika maeneo mbalimbali kaunti ya Marsabit, akionya kuwa hali hiyo huenda ikawa mbaya zaidi. Serikali ya kaunti ya Marsabit imetakiwa kuangazia kikamilifu masuala yanayoathiri vijana hapa jimboni. Haya yamekaririwa na kiongozi wa vijana katika eneo bunge la Saku, Abdi Aziz Boru. Akizungumza na Shajara ya Radio Jangwani kwa njia ya kipekee, Boru amepuuzilia mbali ripoti kutoka kwa mratibu wa bajeti nchini Margaret Nyakango iliyoonyesha kuwa kaunti ya Marsabit inaongoza kati ya kaunti ambazo zilitenga angalau asilimia 30 ya fedha na kuzielekeza kwa maendeleo. Boru ametaja kwamba vijana hapa jimboni wameachwa nje katika mipango ya serikali. Ni muktasari msikilizaji, mengi ni hapo itimiapo saa 1 jioni. Langu jina John Bosco Nateleng.
Huu ni muktasari wa Shajara ndani ya Radio Jangwani.